Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anapanga kujiunga na mkutano wa kilele wa G7 nchini Japani, ripoti zinasema, katika jitihada za kupata uungwaji mkono ulioimarishwa kabla ya mpango wa kukabiliana na vita ya Ukraine. Zelensky atawasili Hiroshima siku ya Jumapili, ingawa ofisi yake ya rais haijathibitisha ziara hiyo. Siku ya Ijumaa, Bwana Zelensky alisafiri kwa ndege hadi Saudi Arabia kukutana na viongozi wa mataifa ya Kiarabu. Mkutano wa kilele wa G7 ulianza siku ya Ijumaa kwa kulaani Urusi na kutangazwa kwa vikwazo zaidi. Kundi la mataifa saba linalojumuisha Marekani, Uingereza, Ufaransa, Italia, Ujerumani, Kanada na Japani linawakilisha mataifa tajiri zaidi duniani. Mwaka huu nchi nyingine nane zikiwemo Australia na India pia zimealikwa. Bwana Zelensky alikuwa amepangwa kujiunga na mkutano huo kwa njia ya video, lakini uvumi umeenea kwamba yeye au mke wake ambaye alitembelea Korea Kusini hivi majuzi angehudhuria binafsi. Safari hiyo itakuwa ndefu zaidi ambayo amewahi kusafiri kutoka Kiev tangu vita ilipoanza Februari 2022, na kama safari zingine nje ya Ukraine inaweza kuhatarisha usalama wake, lakini mtazamo wake huenda ni kwamba huenda ziara hiyo ikamaanisha kupata msaada zaidi katika mapambano yake dhidi ya Urusi. Usiache kutufuatilia, endelea kuwa nasi kupata kilicho bora. Asante.